Mheshimiwa Salome Makamba.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mimi kwenye kifungu hiki cha 10 mapendekezo yangu niliomba kifutwe, kisiwepo kabisa, na sababu zangu ni zifuatazo. Kwanza, kifungu hiki cha 10 kinaongelea habari ya kutumia maji zaidi ya kibali kama alivyokuwa anaeleza Mheshimiwa Nusrat. Mimi kwa leo, Tanzania ya leo, miaka 60 ya uhuru, mtu kutumia maji kupita kiasi sidhani kama ni jambo tutakuwa tulijadili. Kazi ya serikali inatakiwa ipeleke maji as much as possible. Hiyo ni moja. Kama ambavyo ilivyo kwenye umeme, kwa sababu hii ni huduma, kama ambavyo ilivyo kwenye madawa. Yaani mtu akiumwa hawezi kusema unakunywa dawa nyingi kupita kiasi wenzako watakosa. Hiyo ifutwe, hiyo moja. Lakini pili, nimemsikiza Mheshimiwa Waziri wakati anawasilisha hapa mwishoni, anahitimisha hoja. Anasema eti wana mpango wa kutengeneza mabwawa, wameshirikiana na Wizara ya Mifugo na nini. Sasa kama mna mpango na hamjatengeneza mabwawa, kwa nini mnaweka hizi faini kubwa namna hii? Hii ni hatari. Kwa sababu hichi kifungu kidogo A kinasema yani mtu aliyetumia maji kupita kiasi atatozwa faini kuanzia 300,000 mpaka milioni 5. Mheshimiwa Spika. Kifungu kinachofuata kinasema faini atatozwa kama ni legal person kwa makampuni au taasisi, atatozwa faini sio chini ya milioni 5. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama hoja maji hayatoshi, sisi ndio kazi yetu kulishauri bunge lifanye nini, wa involve private sector wafanye, lakini kusema tunaweka hizi faini eti kwa sababu hazitatumika vibaya sio kweli. Tunaenda kutekeleza, kusimamia ni watumishi watatekeleza kama tunavyoelekeza, na hili litawaumiza wananchi wetu. Ni very premature kuweka adhabu kubwa namna hii eti kwa mtu ambaye na waziri amekubali asilimia zaidi ya 80.
Mheshimiwa Salome, hebu tusaidie, ni matumizi gani ya maji unayozungumzia ambayo unaona hayana athari mtu akitumia zaidi ya kile kibali?
Naam mheshimiwa.
Yaani ni matumizi gani? Ni matumizi ya nyumbani, badala ndoo 40 katumia 60. Ni matumizi ya aina gani unayoyazungumza? Yaani kwamba mtu ametumia maji kufanya nini?
Tena mheshimiwa,
Ili nielewe vizuri hoja yako.
kumwagilia kwa mfano, kumwagilia watu wako wanalima mabondeni, na nimetoa mfano kwenye mchango wangu. Kuna watu
Sasa ngoja nikusaidie hiyo ya kumwagilia. Umeenda vizuri kabisa. Kwenye umwagiliaji kuna mtu ana shamba kubwa, mwingine ana shamba dogo. Mwenye shamba ndogo yuko mbele ya yule mwenye shamba kubwa, amepewa kibali cha maji yanayotosheleza shamba lake kubwa, ameamua kuongeza ukubwa wa shamba. Yule mwenye shamba dogo kule nyuma maji hayaendi kwa sababu huyu katumia zaidi ya yale yanayoruhusiwa. Yule unayemtetea wewe kati ya hawa wawili unamtetea yupi? Kwamba huyu mwenye kubwa kwa sababu anao uwezo wa kulipia kibali, alipie kibali chake, yani aje alipe ile adhabu, alafu yule wa kule mwingine hata asipopata ni sawa, kwa sababu yeye anaweza akaenda kuomba sijui sasa msaada kwa huyu mwingine. Hebu tueleweshe vizuri, maana umetaja kumwagilia.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Tuseme wanatumia mto labda. Ehe, twende hapo kwenye kumwagilia.
tena Mheshimiwa Mwenyekiti umetuongoza vizuri sana. Mheshimiwa Waziri wakati anahitimisha alijibu hoja yangu ya hao watu wa kilimo na watu wa mifugo, ambayo mtu wa mifugo hawezi kujua leo ng'ombe wangu atakunywa lita 15 au lita 30, hajui. Mtu wa kilimo hawezi kujua kwamba mvua zitakatika ghafla, natakiwa nimwagilie kutoka mtoni. Akajibu hivi kwamba yeye na Wizara ya Mifugo watashirikiana kutengeneza mabwawa na miundombinu ya kutosha kwa ajili ya kuwasaidia wakulima na wafugaji. Na mimi nimekubaliana naye. Kama ni vivyo, kwa nini sasa wasisitishe hizi adhabu mpaka watakapotekeleza mpango huo wa kuhakikisha kuna maji ya kutosha kwa ajili ya kilimo, kuna maji ya kutosha kwa ajili ya mifugo, ili tusilete taharuki au tusifanye sheria hizi kandamizi kuwaumiza wananchi wetu.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Katiba na Sheria.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani ni uelewa tu hapa. Kitu ambacho tunakizungumza katika sheria hii ni namna ya kucontrol yale matumizi ya maji. Kwa mfano, umwagiliaji. Maji yanatoka mashariki yanakwenda magharibi, na watu wote wanatakiwa wapate kulingana na viwango vile walivyopangiwa, na huyu mmoja atakapozidisha, maana yake nje tu ya hiyo fine amenyima haki watu wengine kuendelea kuyatumia yale maji. Kwa hiyo sheria hii inataka kutoa katazo.
Lengo kubwa ni kutoa katazo la kutotumia maji kwa sababu ya uwezo ulionao, ili wote mpate kulingana na ile request yenu ambayo mliombea maji yenu. Kwa hiyo nadhani hakuna athari ambayo inaweza kusema basi mwenye haki ya fedha nyingi tumwache awabane wengine. Bado tutakuja tena hapa tutakaa na kusema tuliunda sheria kandamizi kwa sababu inampa haki tajiri kuendelea kutumia maji yote yale. Kwa hiyo nadhani Mheshimiwa Makamba ukubaliane na mawazo ya serikali kwa sababu shida kubwa tunataka kucontrol matumizi yale ya maji ili watu wote waweze kupata manufaa yanayolingana. Asante.
Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Salome Makamba.
Mheshimiwa Mwenyekiti, wote tunajenga nchi moja. Kwanza Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria umeninukuu vibaya. Mimi sijashauri anayeweza kulipa zaidi apate zaidi, hapana. Nimesema kifungu chote kifutwe. Kifutwe kwa maana gani? Kwanza ni premature. Hiyo miundombinu hamjaitengeneza bado. Halafu hauwezi kuwapelekea watu adhabu kwa sababu nyinyi mmeshindwa kutengeneza miundombinu ya watu kupata maji. Yaani mnaweka adhabu kwa sababu miundombinu iliyoko so far inasema kwamba mtu wa mwanzoni mwa mtu atapata maji mengi, wa mwishoni hapati.
Sasa Mheshimiwa Salome, Mheshimiwa Salome, Mheshimiwa Salome,
Hiyo sio kazi ya... Ndio Mheshimiwa Mwenyekiti.
tuko kwenye ngazi ya kutunga sheria. Kifungu unachotaka kifutwe kinazungumzia matumizi ya ziada ya maji, na ukishatumia ziada adhabu imewekwa kama wewe ni kampuni au ni mtu binafsi. Kwa hivyo haya maelezo ya ziada kwenye ngazi hii hayapo. Yaani wewe hukitaki hiki kifungu kwa sababu kinampa adhabu mtu aliyetumia maji zaidi. Kwa hiyo maelezo yaliyotoka ni kama maelezo yako uliyoyatoa tu, hayana tofauti. Sasa kwa ngazi hii, kwa sababu hujakusudia kutoa hoja, ulikuwa umemaliza kuongea au bado? Kwa sababu haya, dakika moja.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mtaniunga mkono? Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ngazi siwezi kutoa hoja, nisije kaonekana kilaza hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ushauri wangu, sheria hii kifungu hichi, yani kujadili leo huduma ya maji kwamba huyu kazidisha huyu hajazidisha, ni sawa na kusema mtu ametumia dawa nyingi wengine watakosa, au ni sawa na kusema mtu ametumia umeme mwingi wengine watakosa. Kujadili sio issue.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa.
Issue iliyopo, hichi kifungu kimekuja mapema.
Mheshimiwa Salome Makamba, kuna taarifa kutoka kwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti, kusema kweli Mheshimiwa Makamba amesukuma kwa nguvu kubwa hii hoja. Na kama kuna mtu huko nje anasikiliza hivi, anaweza kaona anaongea kitu kikubwa sana, na sisi wengine wote tulionyamaza hapa hatuna wananchi wetu watakaoumia kutokana na sheria hii. Na ndiyo maana nalifaa sana kwamba toka tupate uhuru mmeshindwa kuwapa maji watu, halafu muwapangie namna ya kutumia. Ndiyo, tulipopata uhuru tulikuwa wachache, leo hii tuko wengi na rasilimali za maji zimebaki kuwa zile zile, na umetajiwa kiwango cha maji tulicho nacho. Leo hii Makamba, pale alipotoka babu yako kijiji cha Kitati, jimbo la Kibakwe, na kijiji cha Lumuma, tukiweka huu utaratibu unaosema tufute hiki kifungu hiki, wanaendelea kugombana kila siku, maji hayatoshi, watu wameongezeka, shughuli za wakulima zimeongezeka, na mto ni mmoja unaitwa Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, na utoa huu mfano kwa sababu Makamba ndiko anakotoka. Yeye kijiji chao Makamba kinaitwa Kitati, kipo kwa chini, maji yanatokea Lumuma, ule mto unaitwa Lumuma. Yule watu wa Lumuma wale wakina Kibozi wakina nani, wakisema wachukue yale maji yote kwa sababu wanatumia maji toka tupate uhuru sisi. Mto ndo ule ule, maji ndo yale yale. Sasa sio maji ya kuwapelekea. Unajua tatizo hapa mmeshindwa kuelewa hoja. Hoja ni kwamba tunazungumzia water sources, hatuzungumzii supply ya maji.
Yaani mmemiss, basi tunashindwa kuwa wakorofi wa kusema vibaya, lakini you have missed the point kwamba hapa we are talking of water sources, sio supply of water. Maji nyumbani kwako wewe tumia, lakini huwezi ukawa nyumbani kwako umepata mita ya kutumia maji nyumbani kwako na familia yako, halafu Aweso amekufungia maji, wewe kule ndani unaanza kiwanda cha kuzalisha maji ya kuuza. Hapo lazima upate kibali, na ile excess tumesema hatukuzuii, ila ubadilishe kile kibali upate kibali kingine cha kufanya hiyo shughuli. Sasa ukianza kusema toka tupate huru, mmeshindwa kuwapa maji, unatusukumia jambo gumu. Kwa hiyo nikueleze tu Mheshimiwa Makamba kwamba tunakuomba uunge mkono hiki kifungu kibaki, kwa sababu ukifanya hivyo yale mashamba ya babu yako mzee Makamba yatakauka yote, maji kule watu wa Lumumba watamaliza, halafu huko hawatapata maji, na wewe kule kijiji itabidi muhame. Sasa utaenda wapi? Na kule ndio kwenu.
Mheshimiwa Salome Makamba, kengele ishagonga, nilikuwa nimekupa dakika 1 sekunde 30, malizia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla ya uhuru tulikuwa wachache, sasa hivi tumekuwa wengi. Na hata wakati wa uhuru baraza la mawaziri walikuwa wachache, sasa hivi wamekuwa wengi. Assumption ni kwamba uwezo wa kuishauri serikali namna ya kutatua changamoto ya maji umeongezeka. Mimi nashauri hiki kifungu kifutwe kwa sababu adhabu tunazoziweka ni lazima zitaenda kuwaumiza wananchi. Hakuna mwananchi atakubali kuona mfugo wake unakufa kwa kiu eti kwa sababu ameambiwa akienda kunyweshea kwenye chanzo cha maji atatumia maji yaliyopita kiasi. Ninaomba kama mnapiga kura tupige, lakini ukweli ni kwamba hichi kifungu ni premature.
Mheshimiwa Salome, unacho hicho kifungu hapo?
Ninacho hapa.
Unacho hicho kifungu hapo?
Ndio mheshimiwa.
Ili tusitume picha ambayo haina uhalisia huko nje. Kifungu kinasema hivi: any person who uses water in excess of amount authorized in the water use permit.
Sawa mheshimiwa.
Ni nani ambaye huwa anaomba permit? Ni mtumiaji wa maji wa aina gani? Ni mtumiaji wa maji wa aina gani ambaye huwa anaomba permit? Ni mtumiaji wa aina gani? Kwa hiyo tusitume picha huko nje kana kwamba yani kuna kila mtu nchi hii kutumia maji anahitaji kibali. Haina huo uhalisia. Inaongelea mtumiaji wa maji ambaye kwa kawaida huwa ana kibali, sasa ametumia zaidi ya kibali chake. Na sisi nchi hii tunawafahamu wanaohitaji vibali kutumia maji. Sio kila mtumiaji wa maji anahitaji kibali. Kwa hiyo isitumwe hiyo picha huko nje kana kwamba sasa hiki kifungu kimewekwa kila anayetumia maji anahitaji kibali, au kwamba serikali imetoa vibali huko basi sasa kila mtu akapange foleni. Sio matumizi yote ya maji yana vibali. Wanaongelea mwenye kibali ambaye kaomba maji kiasi fulani na ametumia zaidi, awe na kiwanda awe na nini na chochote na shamba na kila mtu. Hiyo ndio picha halisi ya hiki kifungu na sio nje ya hapo kwamba sasa mtu umesema hapo ng'ombe wake wawili watakufa, huyo wa ng'ombe wawili hana kibali, hajawahi kuomba kibali, ataendelea na maisha yake kama yalivyo sasa. Hiyo ndio picha halisi na ndio kifungu kinachosema hapa.
Taarifa mwenyekiti.
Sasa tusije tukatuma ujumbe ambao sio huko nje.
Taarifa mwenyekiti. Ukaambii atoe taarifa.
Kwa hiyo Mheshimiwa Salome, nakupongeza kwa maelezo, ila sasa kidogo hapo kwenye ng'ombe wawili na maelezo mengine ni ya ziada.
Mheshimiwa, naomba nimalizie mheshimiwa.
Muda wako umekwisha, sekunde 30 umetumia kumjibu wa taarifa badala ya kujenga hoja yako. Asante sana. Waheshimiwa wabunge, kifungu kinaafikiwa pamoja na marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 11 kina marekebisho ya serikali pamoja na Mheshimiwa Salome Makamba.
Mheshimiwa Salome Makamba, kifungu cha 11.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niko pale pale kwenye swala la faini. Kifungu hiki kinaongelea matumizi ya maji bila kibali. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye kifungu hiki cha matumizi ya maji bila, kwa consideration ile ile kwamba kuna watumiaji wa maji jimbo la Shinyanga mjini, kata ya Mwamalili, kuna watu wanalima kwenye bonde ambao ni chanzo cha maji na wanalipa 700,000 mpaka 900,000 kwa mwaka kupata kibali cha kutap maji kutoka kwenye bonde. Nikiwafikiria watu wangu wale wa Mwamalili na watu wengine wa nchi nzima ambao wanafanya shughuli hizo, kuwatoza fine Kwa kwamba alitumia maji bila kibali. Anasema, naomba nisome kwa kunukuu: In case the offender is a natural person, be liable to a fine not less than 2 million shillings but not exceeding 10 million. Akaenda mbele zaidi kwa upande wa taasisi sina shida. Shida yangu mtu wa kawaida hii faini ni kubwa. Kwa hiyo nilikuwa na mapendekezo yangu, naomba tubadilishe kiwango kutoka milioni 2 mpaka milioni 10 ije 500,000 mpaka milioni 2 kwa ridhaa ya waheshimiwa wabunge wenzangu na kwa ajili ya maslahi ya Watanzania wote.
Kuhusu maslahi, wote tuko hapa kwa ajili ya maslahi ya Watanzania. Mimi nataka kuelewa jambo moja, Mheshimiwa Salome Makamba. Nadhani mwaka jana Waziri Mkuu alifanya ziara Pwani. Kulikuwa na mto Ruvu ulikuwa unataka kukauka. Na kimsingi Dar es Salaam ilikuwa uwe mgao wa hatari. Waziri Mkuu akaenda pale, wataalamu wakaenda huku na huku, wakakuta kuna watu wamejitengenezea mito kuelekea kwenye mashamba yao. Wamejitengenezea mito kwenda kwenye mashamba yao. Sasa hiki kifungu kinasema a person who diverts, yani mto ulikuwa unaenda kushoto, wewe umeamua kuupeleka kulia au karibu na kulia kidogo, impounds, store, abstracts or uses water without water use permit, commits an offense. Unataka mtu yule aliyehamisha mto, yani milioni 2 iliyowekwa hapa awekewe 500,000, amehamisha mto. Hichi kifungu sijui kama nawe unacho hapo Mheshimiwa Salome, maana wewe umeenda moja kwa moja kwenye adhabu, kabla hapo mwanzo hujasoma atakuwa amefanya kosa gani. Hapo mwanzo umepasoma kweli Mheshimiwa? Umesoma na unaona anaye divert mtu adaiwe 500,000. Utoe ya ziada, lakini ule mfano uliotumia wa huko jimboni ama Shinyanga mjini hauna uhalisia kwenye kifungu hiki. Hauna uhalisia kwenye kifungu hiki. Kwa hiyo wewe endelea na maelezo yako, lakini hebu liweke jambo hili sawa sawa tukuelewe kwa nini unataka tupunguze adhabu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi naheshimu sana mwongozo wako. Najua na ndio maana naendelea kukua kila siku. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapotunga sheria ya nchi, tunatunga sheria ya nchi kuangalia uwezo na hali za watu wenyewe. Kama kulikuwa na concern ya Ruvu, tuna local government authority, wangetunga sheria ya Ruvu na watu wa Dar es Salaam. Hii sheria ni sheria ya nchi, na ndio maana mimi Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Salome, Mheshimiwa Salome, Mheshimiwa Salome. Mheshimiwa Salome, ukishaitwa unasikiliza.
sawa.
Sheria inasema Water Resources Management Act. Water Resources ni sheria ya bunge. Local government kila mtu ajitengenezee, kila mtu na maeneo yake. Sasa jamani, tutafika kweli? Hii ni Water Resources Management Act ndio tunayo amend. Sasa mtu, nimeuliza tu swali jepesi, mtu aliyehamisha mto adaiwe 500,000 na anataka kusababisha watu mamilioni wasipate maji.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nisikilize tu utanielewa. Nisikilize utanielewa. Mimi
Nataka nikusikilize, umesema wewe mwenyewe vizuri kwamba bunge liko live. Nataka nikusikilize na watu kule nje wawe wanapata picha halisi.
Yaani hamna shida Mheshimiwa.
Kwa hiyo lazima tuelezane vizuri.
Tunavyotunga sheria Mheshimiwa Spika, tunatunga sheria ya nchi. Mtu wa kawaida kwenda kumtoza faini ya milioni 2 mpaka milioni 10, Mtanzania wa kawaida, mimi kwangu naona ni hela nyingi.
Huyo wa kawaida anakuwa anafanya shughuli gani?
Kama
Ngoja twende taratibu.
sasa Mheshimiwa, si ungenisikiliza nimalize?
Huyo subiri, subiri. Yeye kudivert mto wote ni nani? Na huyo ni Mtanzania wa kawaida kweli? Kwanza ana nguvu gani za kujenga miundombinu ya kuhamisha mto? Huyu Mtanzania wa kawaida huyu. Simenti kapata wapi? Mawe kapeleka na lori gani ya kuzuia mto? Mheshimiwa Makamba, nilikuwa na Mheshimiwa Kimei, lakini ngoja kwanza nimemuuliza swali. Huyu Mtanzania wa kawaida anayemzungumzia anayeweza kuhamisha mto.
Mheshimiwa, kwanza Mheshimiwa, neno mto wote umeliongeza wewe, haliko kwenye sheria. Hawajaandika mto wote, wamesema na nitasoma.
Ngoja, ngoja.
Wamesema ndio.
Divert. Anaweza kudivert nini? Nini kinachoweza?
Hawajasema divert the whole dam.
Ngoja ngoja. Nani anaye unachoweza kudivert ni kitu gani?
Yes, Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna sehemu iliyoandikwa mtu ana divert.
Kisima.
Kwanza huwezi kudivert mto wote, haiwezekani.
Soma hapa juu mheshimiwa, soma hapa juu.
Sasa inavyosomeka hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti,
Na ngoja, ulifuatilia ile ziara ya waziri mkuu? Maana unasema huwezi kudivert mto wote. Ulifuatilia?
tunatunga sheria, umesema mwenyewe.
Subiri, ulifuatilia?
Ziara tena waziri mkuu.
Umeleta mwenyewe hoja ya watu wako jimboni. Ulifuatilia ile ziara Mheshimiwa Salome? Hukufuatilia, ndio maana hujui kama mtu ana uwezo wa kuhamisha mto wote. Kwa hiyo kwa sababu sisi tuna
Humu mwenyekiti hawajaandika mto wote. Hiyo mto wote ni ya kwako Mheshimiwa Mwenyekiti. Humu ameandika tu ni damu ambaye mtu anaweza kudivert a dam, impound, store.
neno divert maana yake nini? Divert maana yake nini?
Hawajaandika mto wote.
Mheshimiwa Salome, divert maana yake nini?
Sasa ndio wote Mheshimiwa, neno wote linajulikana kwa Kiingereza.
Kwa hiyo akihamisha sehemu ya mto ni Mtanzania wa kawaida na ni sawa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, si ungeniacha nikajenga hoja kwa sababu najua mwisho wa siku si hoja yangu mimi ndo nashawishi bunge.
Hoja yako unaijenga, unapeleka picha, sio. Tuko kwenye kutunga sheria, soma kifungu.
Sasa hata kama sio mwenyekiti, tuna uhuru wa kutoa maoni.
Soma kifungu kinachosema.
Nisome, ndio nasoma.
Tuko kutunga sheria, soma kifungu ndio tuelewane hapo.
Ndio nasoma.
Ndio maana nilikwambia umeenda moja kwa moja kwenye adhabu bila kushughulika na sehemu ambayo inaanzisha adhabu.
Ninasoma Mheshimiwa Mwenyekiti. Ndio. Hapana Mheshimiwa, mimi nimesoma mswada wote na nitausoma tena.
Soma tangu mwanzo. Soma tangu mwanzo.
Anasema nianze, the Principal Act is amended by adding immediately after section 44 the following. 44A sub 1. A person who diverts dams, impounds, stores, abstracts or alisema wote.
Subiri, subiri. Baada ya neno divert kuna koma. Usiseme diverts dam. Kuna koma, maana yake hayo ni maneno tofauti yanajitegemea.
Ndio nimesema. Sawa. A person who diverts, kuna koma. Naweka koma, hamna shida mheshimiwa. A person who diverts, comma, dams, comma, impounds, comma, store, comma, abstract or uses water without water use permit commits an offense and shall on conviction. Niendelee mheshimiwa.
Endelea, si ndio kwenye hoja yako?
And shall on conviction, A, in case the offender is a natural person, be liable to a fine not less than 2 million shillings but not exceeding 10 million shillings, or to imprisonment for a term of not less than 3 months but not exceeding 6 months. Na kama nimeelewa, na nilivyoelewa, mtu anaye divert au hizo mambo mengine ambayo atafanyika kwenye chanzo cha maji ndio atapewa hiyo fine. Na huo ndio msingi wa hoja yangu kwamba ukisema mtu ambaye anatumia water permit without water use permit.
Sawa, ehe, tuanzie hapo. Ngoja, ngoja ili twende vizuri. Mheshimiwa Salome, ili twende vizuri, haya maneno nilikukumbusha kuhusu koma. Maana yake hiki kifungu unaweza kusoma hivi: a person who diverts water without water use permit commits an offense. What sort of water can you divert if it's not a river? Can you divert any other form of water? Can you?
Nijibu mheshimiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Malizia hoja yako sekunde 30.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kumalizia hoja yangu, mtu wa kawaida, a natural person, kumchaji shilingi milioni mpaka 10 kwa sababu tu amedivert, amefanya dam, ameimpound, amestore, kutunza, ameabstract au ametumia maji bila kibali, ni adhabu kubwa. Na mapendekezo yangu badala ya
Dam ni nini Mheshimiwa Salome? Dam. What is a dam?
sijui mheshimiwa ni damu.
What is a dam?
Badala mapendekezo yangu mheshimiwa mwenyekiti, ili mpitishe, badala ya kumchaji milioni 2 mpaka milioni 10, mtu yule adhabu iwe 500,000 mpaka milioni 2. Hayo ni mapendekezo yangu mheshimiwa, unaweza kutuhoji. Inawezekana kuna wengine wananiunga mkono.
Waheshimiwa wabunge, hii sehemu ya 11 kifungu cha 11 kina marekebisho ya serikali na kina marekebisho ya Mheshimiwa Salome Makamba. Anayeafiki marekebisho ya Mheshimiwa Salome Makamba ya kupunguza adhabu kwa mtu ambaye amefanya haya makosa yaliyotajwa hapa aseme ndio. Asiyeafiki aseme sio.
Nadhani waliosema sio wameshinda.
Nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.